Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa vikimuumiza sana basi ni baada ya pale kuona kwamba presidenti wake ama rais wake wa pale Kenya amekuwa akimkubali sana mtu ambaye alikuwa mtu wake wa karibu, alikuwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kusema kweli, hata kama ungekuwa ni wewe ndio mwanamke, lazima ungejisikia chefu tu, kwa sababu unaona ni jinsi gani ambavyo wewe ungeweza kumabandon mtu na ungeweza kumuona kwamba mtu fulani hawezi kufaa, lakini mtu ambaye wewe amekuwa akikuongoza katika maisha yako na katika nchi yako amekuwa yeye akimkubali. So kitu hicho hapo unaweza kuona kwamba lazima kingeweza kukushusha maini, kingeweza kukushusha moyo na kujiona kabisa wewe haufai katika jamii. Lakini all in all, lazima tu utambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akifanya poa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akikubalika sana na kila mtu, na kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akihitaji pongezi nyingi sana kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu vingi sana vya msingi na vya maana kabisa. So Tanasha Donna Oketch mtu yoyote angeweza kumkubali kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kitu hicho hapo kingeweza kuwa bora sana kwake, na mtu yoyote yule asingeweza kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vitu kama vile pale. So lazima uamini tu kwamba na lazima ukubali tu kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana basi ni Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiona kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya. Haina haja ya kusimuliwa wala haina haja ya kufanya kitu gani, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikijionyesha dhahiri kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na wamekuwa na nyota kali sana vile vile. So baada ya Diamond Platnumz kuonekana kabisa pia amekuwa akikubalika sana kwa Rais Kenyatta. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawajasema chochote right now, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kabisa pia kushtushwa na kitu kile pale, kwa sababu kitu kile pale bana si cha kawaida. Unajua mpaka Mr President anakwenda kucheza nyimbo yake, ujue is not easy deal, wala sio kitu kidogo kama kile ambacho wewe unaweza kufikiria. Unaweza kutake easy, lakini is not easy. Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wana power kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushikilia vitu vingi sana kwa upande ule pale wa Kenya. So angeweza kucontrol kitu chochote, lakini pia angeweza kufanya kitu chochote. So Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na akili sana na amejua kucheza na watu na hisia za watu, na ndio maana amekuwa akifanya vitu ambavyo vingeweza kuwafariji sana watu wa Kenya. So bwana, kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuumia, basi wangeweza kuumia sana, kwa sababu mtu kama rais wako na akawa na appreciate mtu ambaye wewe unaonekana kabisa kuna misunderstanding, basi ni lazima tu automatically kingeweza kukuumiza kitu hicho hapo, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakithink hivyo by the way, lakini kila mmoja angeweza tu kwa kujua chochote kile ambacho kingekuwa nje ama mtu yote angeweza kuongea, lakini 100% kujua kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa katika situation gani, basi ingekuwa ngumu sana. Lakini watu wengi wamekuwa wakithink, lakini pia wakipredict tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kutokana na vile ambavyo rais wake ameweza kumpa credit kubwa sana na kujiona kama yeye alikuwa anakosea sana kuwa against na Diamond Platnumz. So hata kama ni wewe bana, ungeweza tu kushangaa kwa sababu is not easy thing kwa upande wa rais wa Kenya kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz na kuweza kufanya vile, ni kitu ambacho ni very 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 special. Kama wewe ulikuwa haujui, basi unatakiwa kujua tu kwamba ni very very special, wala sio kila mtu angeweza kufanya vile ambavyo yeye angeweza kufanyiwa na Uhuru Kenyatta, bali unachotakiwa kujua tu ni kwamba vitu kama hivyo huweza kutokea mara moja moja sana, na kitu kama hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja angeweza Kuthinki vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli vingeweza kuhappen by the way, lakini vimeweza kuhappen. So tunaona kabisa mtu kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishangaa sana kutokana na kitu kama kile pale ambavyo kimeweza kutokea, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za kweli lazima tu mtu yoyote angeweza kushituka. So bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakithinki kweli kwamba kila kitu kingeweza ku happen, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza pia kumuunga mkono rais wake Kenyatta kutokana na kitu ambacho ameweza kumfanyia Diamond Platnumz, na akiamini kabisa kwamba kitu hicho hapo hakijatokea kwa bahati mbaya, bali ni vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya kazi zake kwa ufanisi, lakini pia amekuwa akiconcentrate sana katika kuhakikisha kwamba anatengeneza hit song, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akipata credit kama zote, na credit hizo hapo usije ukaona kwamba zimekuwa zikitoka kwa bahati mbaya ama zimekuwa zikija kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na kazi kubwa sana ambayo amekuwa akiifanya Diamond Platnumz. So mtu yote kama angeweza kufanya kazi kubwa sana lakini pia angekuwa serious katika kazi zake, basi ingeweza kutokea kama kile ambacho kimeweza kumtokea Diamond Platnumz. So bwana Tanasha Donna Oketch ameweza kufurahi sana kwa kitendo cha rais wake kuweza kusapoti hata watu ambao hawapo katika nchi yake. So kitu ambacho ameweza kufanyiwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni kikubwa sana, kwa sababu mtu kama Diamond Platnumz kuweza kufanyiwa vitu kama vile pale na rais wa Kenya, basi ni appreciation kubwa sana na kuonekana kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao hawabagui Uafrika, bali ungekuwa Mwafrika yoyote wewe na ungeweza kufanya kitu ambacho ni bora, basi angeweza kutoa support yake, lakini pia angeweza toa appreciation yake. So kitu hicho hapo tunaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo marais wa Afrika wamekuwa na love kubwa sana, lakini pia wamekuwa na vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kama labda rais wa Kenya angeweza kufanya vitu kama vile pale, lakini definitely ameweza kufanya, na ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wameweza kufurahi sana na kila mmoja ameweza kupenda. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani ambacho wewe unaweza kutuambia, lakini pia unaweza kuambia fans wengine kwa kuweza kucomment hapo chini? Basi unaweza kuandika chochote kile ambacho kinaweza kwenda sawa kabisa na kitu ambacho nimeweza kukueleza. So unaweza kuandika chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani stara, lakini pia mwisho wa siku pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.